Hivi sasa. Sasa hivi bwana, ngoja kama nitoke Mbeya alafu niweze kushuka maeneo fulani Dar es Salaam Tanzania na kwenda kuintroduce tena track ya Mahakama ya Mungu. Mahakama ya Mungu ni track ambayo kama yes, nimeweza kupita hapa na pale kupitia mitandao fulani nikaweza kuinyaka hii, nimeipata. Mahakama ya Mungu. Mahakama ya Mungu, bwana, mimi sitaki niseme sana, lakini wewe msikilizaji, kama utaniambia baadaye mahakama ya Mungu inakuwaga ina nini? Mahakama ya Mungu wenyewe sio inakuwaga haina upendeleo. Mahakama ya Mungu inakuwaga yani, bwana, mimi niseme anachokuwa amekipanga Mungu kikiwa ndivyo hivyo ndio hivyo hivyo. Kama uliwahi kukosea, Mungu anahukumu kutokana vile. Hebu ngoja tuweze kusikiza hii track ya kwake Pamela Tumain, Mahakama ya Mungu, on the way kutoka Dar es Salaam Tanzania. Mahakama ya Mungu.
Inakuja.
Yes.
Yesu Kristo mwanaume wa shoka ndiye atakayekuwa hakimu katika mahakama hiyo ya ajabu ya kutisha. Hatahitaji shahidi, yeye mwenyewe ajitosheleza mbele ya kiti cha hukumu.
Okay, sawa. Wewe endelea kama kuisikiliza hivi kwa uzuri, alafu baadaye utaniambia kwenye mahakama ya Mungu wewe umeelewa nini?
Yesu Kristo mwanaume wa shoka ndiye atakayekuwa
Kwenye verse zote mbili umeelewa nini? Mahakama ya Mungu inakuwaga ikoje?
shahidi, ajitosheleza.
Lakini sawa, haya yote yatakujia baada ya kuwa tu tumeweza kujiridhisha kutoka Uyole yale yanayoendelea huko. Ila kwa sasa hivi endelea kupata burudani nzuri kabisa kutoka kwake Pamela Tumaini, kutoka wapi? Dar es Salaam Tanzania. Mahakama ya nini? Mahakama ya Mungu eti eh?
Mahakama ya Mungu, mahakama ya kweli, mahakama ya haki inakuja.
Yes, okay.
Haijalishi ndugu, una pesa nyingi kiasi gani, kumbuka mahakama hiyo ya haki. Hata ukiwa na jina, hata ukiwa na jina kubwa la kuitikisa dunia, usipokuwa sawa utalia na kusaga meno.
Gospel, Gospel Flavor and Afande Bright.
Haijalishi ndugu, una pesa nyingi kiasi gani, kumbuka mahakama hiyo ya haki.
Kutoka kusini mwa Tanzania, GMCL FM.
Hata ukiwa na jina kubwa la kuitikisa dunia, usipokuwa sawa utalia na kusaga meno. Mahakama.
Yes, okay bwana. Mimi nimeileta hii mahakama ya Mungu kwa sababu ya tukio ambalo linaendelea Uyole. Ni kama Mungu aliniona leo niweze kuitafuta hii mahakama ya Mungu. Asante sana Pamela kwa kuwa tu kama hii track ulivyoileta ulijua kabisa kwamba leo kuna tukio litatokea. Kweli Uyole tushakumbwa hili na lenyewe ni tatizo limeshakuwa kama mahakama imeweza kuungua muda huu sasa hivi zima moto bado wanafanya ya kwao kuhakikisha kwamba hali ya taharuki haiendelee, lakini ndio hivyo, kila kitu kishapotea mle, nyaraka zote zimepotea. Mahakama ya Mungu bwana, hii ilikuwa ni wanadamu tumejenga sisi, lakini ni mahakama ya Mungu. Bwana, asante sana dada Pamela Tumaini kwa kuwa tu kama Mungu alikuongoza kuhakikisha kwamba tunacheki na mimi afu naipata hii track mahakama ya Mungu, na hii ni mahakama ya Uyole ya mwanzo ambayo imeweza kuteketea kwa moto na zima moto wako wanaendelea kuzima, lakini kikubwa ni maripota wetu ambao wako pale. Endelea kukaa na sisi kuhakikisha kwamba tunakujuza kwa uzuri zaidi zaidi zaidi. Asante sana. Kuipata hii track bwana, ngoja kabla sijarudi kwa kweli, kuipata hii track, yes, mcheki mwenyewe 0766 77 93 21, 0766 77 93 21. Mcheki Tumaini Pamela kutoka Dar es Salaam, 0766 77 93 21. Mimi ngoja kama nirudi Uyole. Track ikiwa inazidi kutusindikiza mahakama, lakini mahakama yetu ndio hiyo imeungua. Tunafanyaje sasa? Okay, sawa. Asante bana Pamela, lakini mimi ngoja nirudi kwa Keri sasa.